Je, kuna uchawi, kuna utapeli, kuna pesa za majini katika utajiri wa wasanii wa muziki Nigeria? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Sio uchawi, sio utapeli, sio pesa za majini. Siri ya wasanii wa muziki Nigeria ni kujituma, kuwekeza, kujitoa katika kazi na kujitoa haswa. Jana tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023, msanii Kizz Daniel, msanii kutoka Nigeria, alikuwa akisherehekea miaka 10 tangu alipoanza mziki wake. Hivyo akaamua kusherehekea kitofauti na kuamua kujinunulia gari aina ya Rolls Royce, gari ya thamani kubwa, gari yenye gharama kubwa sana ambayo inauzwa zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. So ni gari ya thamani kubwa sana. Wakati huo huo, mtu maarufu mitandaoni nchini Nigeria maarufu kama Mufasa alishare video inayoonyesha baadhi ya magari yanayomiliki WIZKID na kuandika gharama ya magari hayo kwa ujumla, ambao ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 3, ambao kiukweli msanii wetu namba 1 ya Tanzania akiamua kumiliki magari kama hayo, pengine anaweza kama amefilisika kabisa. Anaweza kufilisika, si utani, kwa sababu ni magari yenye thamani kubwa sana. It's very worth. Kizz Daniel hata kuwa msanii wa kwanza kujizawadia gari ya thamani kubwa kama hivyo, kwa sababu pia msanii Davido ameshawahi kujizawadia gari aina ya Maybach. Burna Boy ameshawahi kujizawadia pia zawadi ya gari yenye thamani kubwa sana pia, magari ya zaidi ya milioni 800, bilioni 1 na vitu kama hivyo. Kwa Nigeria si jambo jipya sana ama si jambo geni sana kwa wasanii kama hao, lakini inawezekana ni jambo jipya sana kwa wasanii wa East Africa, pengine Tanzania, Kenya, Uganda. Inawezekana ni jambo la kitofauti kwa sababu halijawahi kushuhudiwa. Haijawahi kushuhudiwa kwa maana kwamba kujizawadia magari ya thamani kubwa kama hiyo, kwa mfano vile Rolls Royce, Bentley, Maybach, Lamborghini, Ferrari na vitu kama hivyo, au pengine private jet. Kwa hiyo kwa East Africa inatosha kusema kwamba wasanii wa Nigeria ni matajiri, wamewacha mbali sana wasanii wa East Africa. Wasanii wa East Africa wengi ni matajiri wa maneno, majungu, vita, bifu zisizokuwa na msingi, lakini pia sio wapambanaji. Ni watu ambao ni wachache, si kwa wote, lakini wasanii wachache sana ambao wanapambana kwa kiasi kikubwa. Hiyo inatosha kusema kwamba wasanii wa muziki wa Nigeria wamewazidi wasanii wa East Africa kila kitu. Wamewazidi magari ya kifahari, wamewazidi majumba ya kifahari, wamewazidi pesa, wamewazidi tuzo za muziki. Hilo halipingwi. Kwa hiyo pengine na wewe tupe mtazamo wako kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.